Waandishi, habari ya asubuhi, ndugu wa Tanzania, ndugu wadau wa filamu, tunafurahi tena leo kuongea na nyie. Tuna furaha sana. Kilichotuleta hapa ni jambo moja tu. Tunakwenda kuongelea ushiriki wa Tanzania katika tuzo za Oscars. Hizi ni tuzo za 95. Tutaziongelea kwa kirefu na mtazielewa. Kama jinsi ambavyo ipo vision yetu ya Bodi ya Filamu Tanzania, mojawapo ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunaifikisha film industry katika anga za kimataifa. Tumefanya hivyo mara kadhaa, mnafahamu. Filamu zetu zimekuwa zinashiriki katika matamasha ya kimataifa na katika tuzo mbalimbali. Lakini sasa hili ni kubwa kuliko, kwa sababu kwa mara ya kwanza Tanzania inaingia katika ushiriki wa tuzo za Oscars. Utaratibu jinsi ulivyo, tuliunda kamati. Serikali iliunda kamati ya wadau kwa sababu kwa mujibu wa taratibu, nchi kama nchi wanaoingia ni wadau, ni lazima kuwe kuna kamati ya wadau. Kwa serikali iliunda kamati ya wadau ambayo majina yalipelekwa Marekani kwa ajili ya kufanyiwa kitu kinaitwa vetting ama uchunguzi. Kwa uchunguzi ulifanywa na yale majina bahati nzuri yalipita. Kwa hivyo Tanzania tukapata barua tarehe 30 kwamba kuanzia tarehe 30 mwezi Juni 2022 tumeingia rasmi katika mchakato wa kuwania tuzo za Oscar. Sasa kama nilivyosema kwamba utaratibu ni kwamba inakuwa ni kamati huru ambayo ni kamati ya wadau. Kwa maana nyingine kwamba involvement ya serikali inatakiwa iwe ndogo kabisa ama isiwepo kabisa. Kwa hiyo ni kamati huru ya wadau, na mimi niko hapa kuwatambulisha wadau hawa, kuitambulisha hiyo kamati kwenu kusudi sasa muifahamu na ianze kazi rasmi. In fact imeshaanza kazi, lakini iendelee sasa pale ambako imefikia. Sasa kamati hii ina wajumbe wafuatao. Kushoto kwangu hapa ni Dr. Mona Mwakalinga, huyu ndiye mwenyekiti wa kamati hii. Dr. Mona Mwakalinga ni mhadhiri katika masuala ya filamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni akidi wa Shule Kuu ya Habari SJMC. Lakini pia ni mwigizaji na muongozaji wa filamu. Huyu ndiye mwenyekiti wa kamati hii na nitamkabidhi kijiti ataongea zaidi. Lakini pia tuna katibu wa kamati anaitwa Bwana Simon Peter, yeye ni mtumishi, ni afisa filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Sasa kamati hii ina wajumbe pia. Jumla ya wanakamati wako 10. Nimeshatambulisha mwenyekiti na katibu. Sasa wajumbe tuna Profesa Martin Mhando, tunamfahamu vizuri sana kwamba ni profesa wa filamu, lakini pia ni muongozaji na muandaaji wa filamu. Tuna wajumbe wengine, tuna Yvonne Cherrie ambaye ni maarufu kama Mona Lisa. Yeye tunamfahamu kwamba ni mwigizaji wa muda mrefu sana, lakini pia ni muongozaji wa filamu na muandaaji pia wa filamu. Tuna Singo Mtambalike, naye tunamfahamu ama Rich Rich. Yeye ni amekuwa katika film industry kwa muda mrefu sana. Ni katika wale among watu ambao ni waanzilishi katika sekta hii ya waanzilishi Bongo Movie hapa Tanzania. Yeye pia ni mwanakamati. Lakini tuna Adam Juma ambaye yuko kulia kwangu hapa, tunamfahamu kwamba ni mwandaaji na mwongozaji wa filamu. Tunaye Florence Mkinga yuko kushoto kwangu pale. Huyu ni mbunifu wa mandhari, lakini pia ni mwandika miswada mzuri sana, lakini pia naye pia ni mwongozaji wa filamu. Tuna Zamaradi Nzoa ambaye yuko kulia kwangu hapa. Yeye kwa sasa yuko Wasafi Media, lakini ni muongozaji wa filamu, naye ana uzoefu sana, lakini pia ameendesha matamasha kadhaa. Tunaye Daniel Manege, hapa leo hayupo, lakini tunafahamu kwamba naye ni producer, yani mwandaji wa filamu, lakini pia ni mwandishi na ni mwongozaji filamu. Tunaye Bwana Binei Gokani kushoto kabisa kule mwisho. Huyu bwana ni mkurugenzi mkuu wa makampuni ya Cinemax, kumbi hizi za sinema, yeye ndio mmiliki, na kwa maana kwamba ni msambazaji wa filamu wa muda mrefu sana. Sasa kamati hii nadhani nimemaliza, hamna ambaye nimebakiza. Ndio kamati ambayo inaitwa Oscars Tanzania Committee. Ndio kamati hii ambayo inaongozwa na mwenyekiti ambaye nimetoka kumtambulisha sasa hivi.
Kwanza nakushukuru kwa kusema kwamba inabidi tuchape kazi, tukimbie. Na hii tuzo ya Oscar ni mojawapo ya kutufanya sisi tuchape kazi zenye weledi ili tukimbie na tuweze kuonekana kimataifa zaidi zaidi.
Kwa hiyo lengo letu sisi kama kamati leo ni kuwajulisheni kwamba kuna hiyo nafasi, lakini kikubwa kuwapa vigezo vinavyotakiwa ili kuhakikisha tunazitengeneza au sinema zetu ziweze kuja kuwasilishwa, tukazichambua na baadaye tukaweza kupata moja ya kuweza kuipeleka huko kwenye Oscars Committee. Kwa hiyo mimi niko hapa kuwaelezea vigezo vinavyotakiwa na dirisha litafunguliwa lini ili kuweza kuwasilisha hizo sinema zenu ili sisi tuweze kufanya kazi na kuhakikisha kwamba tunapata sinema moja iliyo bora ndefu kuweza kuwakilisha Tanzania. Sasa naomba niwajulishe vigezo vinavyostahili. Kwanza kabisa, kigezo cha kwanza kinachotakiwa ni sinema ambayo imetengenezwa nje ya Marekani. Oscars inafanyika Marekani na iko kule. Kwa hiyo ni sinema, kwa sababu kipengele tunachokiangalia ni la international feature film. Unaona, filamu ndefu bora ya kimataifa. Kwa hiyo lazima iwe imetoka nje ya Marekani katika kupigania hiyo nafasi ya kuweza kupata hizo tuzo. Ya pili, hiyo sinema lazima iwe imeonyeshwa kati ya tarehe 1 Januari 2022 mpaka Novemba tarehe 30, 2022. Na hiyo sinema iwe imeonyesha angalau kwa siku 7 mfululizo kwenye sinema za kibiashara na ziweze kumpatia mfanyabiashara huyo na mtayarishaji faida. Kwa hiyo siku 7 mfululizo ziwe zimeonyesha kwenye hizi sinema za kimataifa ambazo zinatambulika na serikali. Hiyo. Hicho kingine, lazima kuwe na matangazo. Wakati hiyo sinema inaonyeshwa, lazima matangazo yao yameonyeshwa kwenye hizo sinema mbalimbali ambapo tutaweza kuiona hiyo sinema. Pia lazima sinema iwe ndefu, ianzie dakika 40 au kwenda juu, lakini sio chini ya dakika 40. Kwa hiyo ni sinema tunaita sinema ndefu ya dakika kuanzia dakika 40. Lakini kingine, filamu lazima itumie lugha kama ni Kiswahili zaidi ya 50% kwenye filamu hiyo, kwa sababu kinyang'anyiro tunachoenda kuking'ang'ania ni foreign film. Kwa hiyo lazima hiyo lugha itakayotumiwa iwe zaidi ya dakika 50, na lakini lazima zile subtitle ziwe kwa Kiingereza na ziwe sahihi. Hiyo. Lakini pia filamu yetu hiyo lazima iwe katika muundo wa inaitwa Digital Cinema Package au DCP yenye angalau 2040 kwa 1080 pixel ambayo ni 2K. Nadhani watu wa technical wataelewa hilo jambo ni jambo gani. Lakini pia sauti, kiwango cha sauti kiwe chenye channel 3, yani kuwepo na kulia, kushoto na katikati, na sauti mbili ambazo ni mono hazitakubalika, lazima iwe zenye channel 3. Angalizo lakini hapa tunalo sinema ambazo zimesambazwa au kufanywa maonyesho nje ya kumbi za sinema hazitakidhi hiki kigezo, na tunataka kuonyesha tu ni sehemu gani hizo ambazo tunasema kama filamu zilionyeshwa huku hazitaweza kukidhi vigezo vya Oscar. Filamu kama ilionyeshwa kwenye cable TV, cable television, filamu yako kama iko kwenye kitu kinaitwa video in demand, kama sinema yako ilisambazwa kwenye DVD, kama sinema yako ilionyeshwa kwenye ndege, na kama sinema yako ilisambazwa kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo kama sinema yako iko katika hivyo vitu vinne, hiyo itashindwa kukidhi vigezo vya Oscars. Kwa hiyo tunasema kabisa tunawaalika watengeneza sinema kuwasilisha sinema zao ambazo zinakidhi hivyo vigezo, ili na sisi tuweze kuziangalia, kuzichambua na hatimaye kupata moja iliyo bora, filamu ndefu ambayo inaweza kwenda kung'ang'ania hicho kinyang'anyiro cha international feature film au foreign film kwa upande kule, sinema za nje ya Marekani. Sasa napenda kutoa tarehe sisi tutakazopokea hizo filamu. Sisi filamu tutazipokea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, ina maana hiyo wiki ijayo, mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo mwezi mmoja sisi tutazipokea, tutaomba mwezi wasilishe kwa kufuatana na hivyo vigezo ambavyo tulivyovitaja, na sisi tutaweza kuzichambua na kuzifanyia kazi. Tutaomba hizo Sinema zilizokidhi hadhi ziweze kupelekwa kwenye kuwasilishwa kwenye email yetu ambayo ni tanzaniaoscars@gmail.com. Hiyo
Nirudie.
naomba nirudie tena, tunaomba wasanii wetu watayarishaji wa sinema waweze kuwasilisha sinema zilizokidhi vigezo kwenye email yetu ambayo ni tanzaniaoscars, hilo ni neno moja, @gmail.com. Hiyo ndio sehemu ambayo utaweza kuwasilisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Lakini pia kwa taarifa zaidi tunaomba muweze kwenda kwenye mitandao yetu ambayo ni Tanzania_Oscars at Instagram, na tuna Twitter na tuna Facebook. Kwa hiyo Tanzania_Oscars at Twitter, Facebook na Instagram kwa taarifa za ziada, na kama kuna maswali kule mtauliza. Kwa hiyo tunapenda sana tuwakaribishe wadau wetu wa filamu wote waweze kutuletea hizo filamu ili na sisi tuweze kuchambua na tuweze kuwasilisha kwenye waandaaji wa Oscars. Kuna Oscars Academy, waweze pia kuiangalia na wenyewe kufanya mchakato wako mpaka mwisho utakapofikia. Mungu jalia, wakati wakitangaza foreign film features tuweze kusikia na Tanzania na yenyewe inatajwa. Lakini huu ni mwanzo mzuri na ni jambo kubwa sana kwa nchi kuweza kupata hii nafasi ya kuweza kuunda kamati ambayo inaweza kuchambua sinema na hatimaye kuweza kupeleka sinema moja iliyo bora na inayokidhi vigezo kuweza kwenda kushindana na sinema zingine nchini.
Kwanza kabisa ni shukuru serikali na wizara, lakini pia nishukuru Tanzania Film Board kwa juhudi kubwa ambazo wanapambania katika soko la filamu Tanzania. Hii hatua ni kubwa sana kama alivyosema mwenyekiti pamoja na katibu. Mchakato umekuwa wa muda mrefu tokea 2019 kumekuwa na huu mchakato. Na hii nafasi ya kipengele cha International Feature Film hatushiriki Tanzania pekee yetu, ziko nchi za Afrika ambao nao wamepata kibali cha kushiriki. Nigeria wamepata kibali, South Africa wana kibali, Ghana pia wana kibali kama sikosei. Kwa hiyo unaona ni kipengele ambacho nchi za Afrika wanakipambania kuingia. Kwa hiyo tokea 2019 mpaka Juni 30 ndo Tanzania tulipata kibali cha kuweza kushiriki. Na kwa maelezo machache ambayo mwenyekiti ameyatoa jinsi ya kushiriki, inaweza ikawa imeibua maswali mengi sana kwa wadau wa filamu Tanzania kuweza kutaka kujua into details zaidi. Lakini kama kamati bado tuna kikao na tuna muda kidogo ambao tutauandaa ndani ya wiki hii kuweza kuandaa symposium ama hata seminar ya kuweza kualika filmmakers wote ili kuweza kuwadadavulia hizi sheria ambazo tumepewa na kanuni ambazo zimetoka. Na hizi hatujazitunga sisi kama kamati, hizi zimetoka moja kwa moja Marekani, kule Oscar Awards za Marekani Academy yao, wao wametutumia sisi kama kamati. Sisi tulichofanya tumezitafsiri kwa Kiswahili ili zilete maana na watu waweze kuzielewa. Lakini pia kama kamati ndani mwenyekiti tuna wajibu wa kuwadadavulia into details kwa sababu zina maswali mengi sana. Kwa hiyo Tanzania Film Board itaandaa symposium ama seminar ambayo tutaweza kukaa na filmmakers wote kuweza kuzizungumza hizi kwa undani na kuzielezea, kwa sababu hii ni kwetu ni kama chachu na ni kama elimu kwa filmmakers, kwa maana hata kama mwaka huu huna kazi, lakini kuna vitu unahitaji kusikia ili ujipange kwa ajili ya mwakani na mwaka unaokuja, kwa sababu kuna baadhi ya teknolojia hapa nadhani zingine ni kwetu mpya, right? Yeah, filmmakers hawajaanza kuzitumia. Kwa hiyo tuna symposium ambayo itaandaliwa na Film Board ama niseme seminar ambayo tutaalika wadau husika filmmakers kuweza kutoa hii elimu na waweze kupata nafasi ya kuuliza maswali na si kamati tuweze kuwajibu, kwa sababu directly sisi kamati ndo tunahusika kuwasiliana na Oscar ya Academy ya Marekani kama kuna chochote kile ambacho tunatakiwa kukipatia majibu. Kwa hiyo nitoe wito kwa filmmakers wa Tanzania kuitumia hii fursa vizuri sana sana. Wenzetu wa Nigeria wanaitumia vizuri, South Africa wanaitumia vizuri na Ghana wanaitumia vizuri kupitia kamati zao. Kwa hiyo sisi tupo, kuna wengine labda namba zetu za simu tayari mnazo, tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya hii kazi kwa pamoja kama Watanzania ili kazi zetu sasa zifike mbali zaidi, kwa sababu ni fursa kubwa sana ambayo tumeipokea.